Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, ewe ambaye unaonekana umekata tamaa kutokana na maradhi yaliyokusibu, wewe ambaye umekata tamaa kutokana na dhiki na mitihani iliyokukuta, wewe ambaye umekata tamaa kutokana na mazonge mbalimbali yaliyokuzonga, biidhnillah leo nitakueleza neno la faraja, na bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, Allah yu tayari kukufariji iwapo utakuwa katika hali za namna hii. Mimi ninaweza kukwambia la taias, usije ukakata tamaa hata siku moja. Falau ughliqat jamiu abwabi biwajhik, kama itafungwa milango yote ya kuyaendea mafanikio yako mbele ya uso wako, nawe ukaona milango hiyo imefungwa, faham biidhnillah tabaraka wa taala sayuftahu laka babun sirriyun lam takun tara. Allah tabaraka wa taala atakufungulia mlango wa siri, tena mlango ambao wewe hauoni katika jicho la kawaida. Kwa hiyo tawakkal sana kwa Allah, mtegemee sana Allah tabaraka wa taala. Bila shaka Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atakufariji kwa kukuondoshea mazito uliokuwa nayo. Ikitokea madaktari wamekwambia maradhi yako hayataweza tena kupona, basi fahamu upo mlango ambao Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atakufungulia na ponyo itapatikana. Ikitokea maadui zako wamekuzingira wakasema hauna mahala pa kutokea, tawakkal kwa Allah na ufahamu ya kwamba upo mlango mmoja wa Allah tabaraka wa taala, Allah atakufungulia na kukuondoshea katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo wasia wangu katika siku ya leo nakwambia biidhnillah, la taqnat, usije ukakata tamaa, fallahu ma'ak, Allah yu pamoja nawe biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.